Kuzingoja fadhili za Bwana. Wengi wetu, what we know au kitu tunachokijua ni kwamba nikiomba, nikifunga na nikimwelekea Mungu kwa moyo wangu wote, immediately Mungu anatakiwa arespond. Mungu anatakiwa kunijibu. He has no other way, hana namna, lazima anijibu. Kwa nini anatakiwa anijibu? Anatakiwa kunijibu kwa sababu nimeomba. Anatakiwa kunijibu kwa sababu nimefunga. This is why wengi wetu hapa you can enter into a fast. Unaweza kuingia kwenye kufunga. Mtu anafunga siku 3 kavu. Like kuna maeneo ukifika sasa hivi there are false doctrine. Haya mafundisho yote ya uongo. We go in a place alafu unaanza kusikia mtu anakwambia ukitaka Mungu akupe majibu, chukua maji yachanganye mara mbili kwenye beseni kubwa. Ukimaliza yaoge alafu sema Yesu nioshe dhambi zangu, Yesu niondolee mikosi yote. I'm telling you, do you know who God is? Unamfahamu Mungu ni nani? May the Lord God help us. So tuko kwenye generation ambayo we have been pampered bana. Tumechukuliwa poa. Yani ukienda kwa preacher, preacher anakuambia what is your problem? Shida yako ni nini? I am the oracle of God. Mimi ndio msemaji wa Mungu. Mungu, msemaji wa Mungu. People, listen. I am telling you, whoever that will be offended today, yoyote atakayekwazika leo, naomba unisamee bure. Lakini what I'm about to tell you, it is the truth. Ni ukweli na ni ukweli ulio na ukweli ambao ukweli huo hautawahi kubadilika kuwa uongo. Luka 1 mstari wa 5 tutaenda mpaka mstari wa 7. Kuna kitu nataka ukione. Kuna kitu nataka ukione. Maandiko yanasema hivi, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeth. Now tumeona vitu viwili hapa. Moja, mwanaume ni kuhani, sawa, na mke wake ni wa uzao wa makuhani, amezaliwa kwenye familia ya Haruni. Mstari wa 6 anasema, na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. That means hawa watu walishahesabiwa haki mbele za Mungu, ni watu wema, Mungu amewakubali. Mstari wa 7, this is what shocked me. Anasema nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana. That means hawa watu kama walioana wakiwa na miaka 18 kwa 20, wamekaa mpaka wamezeeka, hamna mtoto. Do you get what I'm saying? Wanamtumikia Mungu. Huyu ni kuhani, huyu mwingine amezaliwa kwenye uzao wa Haruni ambaye ni kuhani. Wote ni tasa, but guess what? Kuhani anaendelea na kazi zake kama kawaida, kama kawaida. Kuhani anaendelea na kazi zake, lakini pia mke anaendelea na shughuli zake na hawana mtoto. Hawana mtoto. They don't have a child. Go to the church. I know imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, eh? Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Go again, nenda tena na tena, kasome habari ya imani. Kasome habari ya imani. Let me read this one. Oh my God, Roho Mtakatifu nisaidie. So Waebrania sura ya 11. Kuna vitu natamani niviruke, lakini we are here to teach. We are here to teach. So siwezi kuruka kwa sababu nikiruka huwezi kuelewa. Waebrania 11 mstari wa 32. Sijajua kwa nini Roho Mtakatifu ananipeleka hivi, lakini I pray that you understand. Waebrania 11 tutaanzia 32. Anasema hivi, nami niseme nini? Maana wakati usingetosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samson na Yefta na Daudi na Samuel na manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni, wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya. Nataka uanzie kwenye lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Mstari wa 36 anasema hivi, wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani, walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi.
Na watu hao wote wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakupokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. These are people. Ukisoma maandiko yako unasoma tu waliozima. If you go to the church you hear wakazima makanwa ya simba, moto haukuwazuru, sijui na nini, all these things. Did the preacher, mhubiri alikwambia pia kuhusu waliokosa? Alikwambia kuhusu walioumizwa? Alikwambia pia kuhusu waliopigwa mawe? Remember, nimekwambia kuna kitu kimoja tunajifunza kwa habari ya fadhili za Mungu, kuzingoja fadhili za Mungu, waiting on the mercies of God, kuzingoja fadhili za Bwana. This is our subject. Now nitarudi kwenye kitabu nilichoanzia, Kutoka 24. Be patient with me. Kutoka sura ya 24. Nitakuonesha vitu vya ajabu sana. Mstari wa 13. Musa ameitwa na Mungu. Mungu anamwambia Musa, panda huku mlimani. Okay. Mstari wa 16. Maandiko yanasema Musa ameshapanda mlimani. Amekaa siku sita, 6 days. Wingu limeshuka. Moto unaonekana. Wana wa Israeli huku wamekaa wanaogopa, wanasema that is God. Siku sita. God has not called Moses. Na ni Mungu ndo alimwambia Musa panda huku juu. It is God who told Moses come up here. Njoo huku juu. Lakini Musa huyu huyu amefika, amekaa siku sita. Baada ya kukaa siku sita Musa akiwa mlimani siku sita, trust me, hizo siku sita we don't know what was happening. Because I expect Musa ni kama alipanda mlimani akiwa hajabeba chakula wala nini. Ni kama alikuwa anajua tu okay, nitaenda kuonana na Mungu then I'm coming back. Akaingia siku sita. Siku ya saba ndio Mungu anamuita. Na baada ya Mungu kumuita, maandiko yanasema Mungu akakaa naye siku 40, 40 days. Now, I want you to understand these 6 days. Hizi siku sita, Musa alikuwa na hali gani? Siku sita ambazo anamngojea Mungu. Mungu ndo aliyemuita. Mungu ndo aliyempa taarifa akamwambia hivi kwenye ule mstari wa 12 Kutoka 24:12 anasema njoo huku kwangu mlimani, uwe huku nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika ili uwafundishe. How far has God promised you? Mpaka sasa hivi vitu vingapi ambavyo Mungu amekuahidi? Amezungumza nawe and he has called you and you are sure. Mungu alisema atanibariki. Mungu alisema ataniinua. Mungu amesema amenipendelea. Mungu amesema ameongeza uzao wangu. Mungu amesema ameniinua. He has spoken all these things. It is the same God, but you are here still, you can see nothing. 6 days have passed. Siku sita zimepita. Musa yuko mlimani. God, the same God, Mungu yule yule aliyemuita. Siku sita hajasema kitu. Siku sita hajasema kitu. And Moses is there. Listen, huyu Musa amesubiri kwa siku sita. Some people would stay for even longer. Now, what am I telling you right now? Kitu gani nakwambia sasa hivi? Don't go before God. Usiende mbele za Mungu ukiwa na akili na matarajio yako na ratiba zako. He is a king, ni mfalme. Unakumbuka mfano wa polisi na wa hospitali ya? Ni mfalme, he is a king. Don't go before God. Usiende mbele za Mungu kwamba you know what? Nafunga siku tatu, baada ya siku tatu I get back. Nitakuwa nimeshapata majibu yako. That is a witchcraft. Ndio maana nawaambia hivi, hizi doctrine ambazo watu wanajifunza, mtu anakwambia aha, una shida gani? Na shida hivi, kachukue sukari ifike, kunywa asubuhi na chai, jioni pia kunywa. Na you cannot lock God in a box. Huwezi kumweka Mungu kwenye boxi. Mungu sio ATM machine. He's a creator, ni muumbaji wa mambo yote. You don't place your card and place numbers and that thing come. Tumesoma hapa kwenye kitabu cha Luka ile sura ya kwanza, nimekwambia kwa habari ya Zakaria. Alikuwa anamtii Mungu, alikuwa ni kuhani na anaelekea kwenye zamu yake as usual. This is Zakaria, mtumishi wa Mungu. Lakini you can search and you can look, na unakuja kugundua kwamba Zakaria huyo huyo alikuwa hajapata mtoto na alikuwa ni mzee, yeye na mke wake Elizabeth wazee sana na hawajapata mtoto na wanaenda mbele za Mungu kwa haki. Huwezi kumuuliza Mungu, kwa nini unanifanyia hivi? Like that song, kwa nini umeyaruhusu yanisononeshe moyoni?
Kuna vitu Mungu ana uwezo wa kujibu, kuna vitu Mungu hata kujibu, sio kwa sababu hana uwezo. Ana uwezo lakini hata kujibu. Only him knows. Yeye peke yake ndo anajua kwa nini hata kujibu. So everywhere you go to this place, our life of Christianity, this is why ukipitia magumu kidogo, you backslide. Unaanza kutafuta kanisa lingine lililo bora zaidi kuliko kanisa ulilopo, kwa sababu you feel like kwenye hili kanisa jingine nitakaloenda nitapata majibu ya chap chap. There is no chap chap answers. Kutoka 22, 22 mpaka 24. Anasema hivi, usimtese mjane yoyote aliyefiwa na mumewe wala mtoto yatima. Okay? Nini kitatokea ikiwa utamtesa mjane? Maandiko yanasema hivi, ukimtesa huyu mjane au ukimtesa huyu yatima, sawa, mke wako pia atakuwa mjane na mtoto wako atakuwa yatima. Sasa hebu niambie, mtoto wako ambaye amekuwa yatima kwa sababu ya wewe kumtesa mjane na yatima, nani atakayesikia kilio chake? Sijui kama tunaelewana. Do you get what I'm trying to communicate, people of God? Yaani wewe umemtesa mjane, ukamtesa na yatima. Mungu akalipa uovu wako. Kuulipa uovu wako, mke wako akawa mjane baada ya wewe kuuawa. Alafu mtoto wako akabaki kuwa yatima. Mtoto wako akilia, akilia mbele za Mungu, nani anayemsikia? Maandiko yanasema Mungu anawapatiliza wana uovu wa baba zao tangu kizazi cha tatu hata cha nne. So sometimes you can be changing churches. Unaweza kuwa unabadilisha makanisa, unasema let me go to this church, huku kanisa hili ndio wako vizuri. Yaani mchungaji akikuwekea tu mkono hivi umepona. Kumbe kitu unachotakiwa kufanya ni kutubia uovu wa baba yako, hata kama ukiwa chumbani kwako mwenyewe, and God will forgive you. Mungu atakusaidia. He will forgive you kwa sababu umejua kosa la baba yako. But you keep running around, unaendelea kukimbia, kumbe kosa la baba yako, baba yako aliua yatima. Sasa wewe umekuwa yatima na wewe watu wanakutesa, you are like, kwa nini nateseka? Listen, the reason why unateseka ni kwa sababu baba yako alitesa watu, and you need to suffer the same way your father made people suffer. And you begin to run church after church. Ah, huyu mchungaji hana nguvu sana, ngoja nijaribu huyu. Huyu ndo atakuwa na power of God. Listen, the systems does not change. Mungu ni mfalme, habadiliki. You can run from one church to the other, the other to the other, trying to find and look for answers. There are no answers. Why? Kwa sababu lazima ujifunze kuzisubiri na kuzingoja fadhili za Mungu. When you are a sinner, kama we ni mtenda dhambi, umemkosea Mungu na umeharibu, there is no shortcut. Hakuna shortcut. Don't run around. Usikimbie kubadilisha and end up you will fall into the hands of witch doctors. Utaangukia kwenye mikono ya wachungaji wanaovaa suti, kumbe ni waganga wa kienyeji. I'm telling you the reality. Your case was supposed to, you are supposed to repent. Ulikuwa unatakiwa kutubu. Ulikuwa unatakiwa kumwelekea Mungu, alafu uzingoje fadhili zake. Wait for his mercy. Mungu ni rehemu. Mungu ni rehemu. You need to wait upon the Lord. Anasema wamngojeao Bwana watapata nini? Nguvu mpya. Watapata nguvu mpya wako wanaomngojea Bwana. It is principally to wait upon the Lord. Ni mfumo wa kimungu kumngoja. Hawa tuliowasoma kwenye kile kitabu cha Luka 1 kuanzia mstari wa 5 hapo, Zakaria na mke wake walikuwa wanamngoja Bwana. This is what they were doing. Ndio kitu walikuwa wanafanya. Sara anaambiwa, Sara utapata mtoto, anacheka. Kwa nini? She had waited mpaka amechoka. She's tired. Listen, Mungu anawatia nguvu waliochoka. Kama anawatia nguvu waliochoka, that means wako pia waliomngoja mpaka wakachoka. It is possible. Usidanganywe na mtu kwamba you can skip and jump kwa sababu you are anointed au God gave you, Mungu alikubariki sana. You listen, you are just a man. Wewe ni binadamu tu kama mimi na mtu mwingine yoyote. We all submit, wote tunatii mbele ya mkono wa Mungu, wote tunanyenyekea, tunangoja fadhili zake. We all wait for his mercy. Hakuna hata mmoja aliye mkuu juu ya Mungu wetu. You cannot command God.
Huwezi kumlazimisha Mungu kufanya vitu eti kwa sababu huyo the man of God that you know you worship with, eti he has authority and power before God. No. That your man of God, he also goes and cry before God. Huyo your man of God naye anaenda anamlilia Mungu. Kasome maandiko. Elia anaenda kusema kwa neno langu mvua hainyeshi. Elia huyo huyo anaenda kumlilia Mungu, Mungu nisaidie. Musa anasimama mbele ya Farao, anamwambia Farao, sikiliza, panga muda. Saa ngapi unataka niwatoe hawa viumbe kwenye nani? Kwenye mito yako na bahari na maziwa. Farao anasema naomba uwatoe hata kesho, yani hata sasa hivi. Anaambia poa, limeisha hilo. Anaenda mbele za Mungu, anaanza kumlilia Mungu kana kwamba sio mtumishi wa Mungu. Nao kuna mtumishi wa Mungu hapa ambaye kwa kizazi chetu ameshafanya kazi kama Musa. Because the Bible tells us Musa alikuwa ni rafiki wa Mungu na Mungu alikuwa anasema na Musa kama mtu anavyosema na rafiki yake uso kwa uso. So who do you think your man of God is? I'm not trying to hit your man of God, lakini what I'm trying to tell you ni kwamba Mungu ni zaidi ya vyote, is above everything. Ni yuko juu ya sheria zote, yuko juu ya ratiba zote, yuko juu ya system zote. Usipojifunza kungoja fadhili zake, you will waste your time, you will fall into the wrong hands. Utaanguka kwenye mikono isiyo sahihi kwa sababu you did not know, hukujua ya kwamba Mungu huwa anangojwa, anasubiriwa, ni mfalme. You don't just run. You don't just say like, unajua nini, mimi nilikuwa nafikiria mwaka huu na plani yangu ni kufungua duka na nini na kila kitu, then things are not going. Unaanza una fast, umefunga mwezi wa kwanza, Tatu kavu, tatu kavu unaona hazifai. Unaenda unakutana na rafiki yako mwingine anakuambia, hizo inabidi ufunge, uongeze mfungo, funga saba, unafunga saba, saba zinaisha. Unakuja nasikia sasa hivi inabidi uende 40. You fast for 40 days, unamaliza hizo siku, hamna kitu kilichobadilika, and then you begin to feel like, pengine Mungu anisikii. Listen, Mungu anakusikia, but unachotakiwa kujua ni kwamba Mungu huyo huyo anayekusikia ni mfalme, ni mfalme. May the Lord God help us. Daniel chapter 9. Asante Roho Mtakatifu. Oh my God. Today, oh God. Ha. Aya makorianderebosa. Daniel 9 mstari wa 2 anasema hivi, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. That means katika huu mwaka ambao Dario alikuwa kwenye utawala, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, Daniel anaenda kusoma vitabu, anagundua kuna unabii ambao ulitabiriwa na Yeremia kupitia vitabu, na huu unabii umeeleza kwa habari ya miaka 70 ambayo Mungu ataukamilisha ukiwa wa Yerusalemu. Now, katika mwaka wa 40, katika mwaka wa 50, ukiwa wa Yerusalemu bado wataendelea kuwa wakiwa. Wafanye nini? Ruka, garagara chini, piga kelele, lia unavyolia. It is not changing. Unakuja kunyanyuka eti wewe una hasira zako, unasema nataka nikawakomboe wana wa Israel mwaka wa 300. Sahau hiyo kitu. They are not getting out. Hawaondoki, because what God has spoken has spoken. It is sealed. Imefungwa tena kwenye agano. Mungu anamwambia Ibrahim, nataka ujue kwa hakika ya kwamba uzao wako wataenda utumwani miaka 400. Baada ya hapo mimi nitawatoa kwa mkono wenye nguvu. Wewe unaenda mwaka wa 390, hawatoki kwa sababu miaka bado haijatimia. Uovu wa Waamori bado haujatimia. So huwezi kumlazimisha Mungu kufanya vitu eti kwa sababu you know exactly how to pray. No, there are times, kuna nyakati unatakiwa ujifunze namna ya kwenda mbele za Mungu, kumlilia na kuomba akupe neema ya kuvumilia ili hicho kipindi kiishe. Sijui kama naongea na mtu. Mungu nisaidie during this season, ili hii season Mungu iende iishe salama so that I can be safe. There is no shortcut. Hakuna shortcut, people of God. There is no shortcut. Is it not God? Sio Mungu yule yule aliyemwambia Elia, Elia, enda kazungumze na Ahab. Fanya 1 2 3 4 5. Elia akaenda akazungumza na Ahab. Alipozungumza na Ahab yakatokea mambo ya kutokea. Elia akaenda kujificha. Kaenda kujificha, mvua ikaacha kunyesha mpaka vijito vya maji vikakauka. Vijito vya maji vilipokauka, Hiyo hali ya vijito vya maji kukauka hata Elia ali-experience, na ni mtumishi wa Mungu na yeye ndio aliyetoa neno. Kwa mpaka neno la Mungu lilipomjia Elia kumwambia kwamba sasa ondoka, nenda, kuna mwanamke ambaye nimemwagiza atakulisha. Yule mama wa Sarepta, kwamba nenda kwa yule ndio nimemwagiza atakulisha. Kabla ya hapo you will experience pain, maumivu utayasikia tu. Our churches does not teach us the truth. Makanisa yatufundishi ukweli. Unaweza mtolee Bwana kwa juhudi. Sometimes you even go bankrupt. Unatoa kwa sababu ya emotion. Pesa ambayo ilitakiwa kukusaidia, the money that was supposed to keep you. Asante Roho Mtakatifu. Pesa iliyotakiwa kukusustain katika kipindi hicho cha ukiwa na ukame. Si kama unanielewa. Pesa yote umeenda kutoa sadaka ili utolewe tu kwenye matatizo. Umetoa pesa yote sadaka. You think like, nikienda kutoa hii pesa sadaka nitatoka kwenye matatizo yangu. Hutoki kwenye matatizo yako. Stay with God. Stay in the secret. Mungu nifanye nini? Anasema na amani ipitayo fahamu zote itawahifadhi mioyo yenu. The peace of God will help you. Una uwezo wa kuwa katikati ya moto, katikati ya majaribu, lakini kuna amani ya Mungu unaisikia ndani yako na unajua kabisa ya kwamba hata kama napitia magumu, hata kama napitia mazito, haya mazito ni ya muda tu. Mungu atanivusha, Mungu atanitoa. Sikiliza, hakuna mahali popote ambapo Mungu anajieleza kama ajui vitu. Mungu wetu ni Mungu anayejua kila kitu. Anasema ni wapi mahali ambapo shomoro huwa wanaanguka wawili asipojua. Anajua mpaka idadi ya nywele zako. Do you think ajui unapitia nini? God knows what you're going through. Mungu anajua kitu unachokipitia. Lakini kujua kwake vitu unavyovipitia haimfanyi abadilishe mpango wake kwako. The Bible says Yesu akaongozwa na Roho aende akajaribiwe siku 40, akajaribiwe siku 40. That means siku 40 lazima ziishe. Majaribu lazima yakae siku 40. Maandiko yanasema baada ya siku 40 akaona njaa. That means neema iliyoachiliwa ni neema ya siku 40 peke yake. That's why he could be able to fast for 40 days. Maandiko yanasema mahali pengine yanasema hivi, malaika anamwamsha Elia, anamwambia Elia, amka kula chakula because una safari ndefu mbele yako. Yes, kuna safari mbele yako ndefu and you need to go. The grace, neema iliyoachiliwa kwake Elia, chakula kilichoachiliwa ni cha kumtosha kwenda kwa siku 40. Maandiko yanasema akaenda kwa chakula hicho siku 40. 40 days. Go back and read your pattern kwenye kitabu cha Mwanzo. Utaona beginning from chapter 6, utaona hiki kitu Mungu anamwambia Nuhu, chukueni chakula kitakachowatosha. Kwa lugha nyepesi, tukusanye neema itakayotutosha kwa siku zote ambazo tutakuwa ndani ya safina. There is no way out. Una uwezo wa kukwepa hiyo kitu. Mungu ana uwezo wa kuwa na kusudi lake sasa hivi. Kuna kitu inabidi ambacho akifanye, na hicho kikikamilika, wewe ndio atakuset free. That's when you will be set free. Ndio utawekwa huru. But you begin to struggle. Unaanza kufight. Mimi nimeshachoka kukaa kwenye safina. Nimefika mwisho. Kama kuna mtumbwi niondoke. Utaenda wapi? Maeneo yote yameshaharibiwa. You need to wait upon the Lord. Lazima umngoje Mungu mpaka Mungu atakaposema now you can go out. Now you can go out. Lazima ujifunze kuzingoja fadhili za Mungu. Some of you, you feel like, miaka yangu jamani, nimezeeka sasa. Huu ni umri sasa nafikiri ni wa kuoa. Nioe sasa. Niolewe, muda wangu. Kwa kweli hapana, uzee umenifikia. Listen, you don't just, you utaingia na kutoka. Do you get what I'm saying? Hey, utaingia na kutoka. You will get in and out. Alafu gharama yake itakuwa ni kubwa sana. Remember this day. Gharama yake itakuwa ni kubwa sana kuliko kile ambacho ulikifanya. You had better waited. Bora ungengoja ukasubiri mpaka Mungu aseme kwamba this is it. Hiki ndicho. You run, unasema mimi kwa kweli nimekaa sasa hivi, kila mtu angalia wadogo zangu wameolewa. Watu, yani kila mtu ameniacha. You don't walk according to the calendars of men. Hauishi kwa sababu ya kalenda za watu, unaishi kwa kadiri ya kalenda ya kimungu. Mungu anasema nini? What does God says? Kile anachokisema Mungu unatembelea hicho. You don't just jump, oh, wamenunua magari. Listen, ngoja nikwambie.
Wakati Yusufu yuko gerezani, si kama unanielewa, miaka miwili ambayo Yusufu alikuwa gerezani na ile zaidi, hiyo miwili nimekupa ni ile ya kusahaulika, na ile mingine ndugu zake waliokuwa Kanaani huko walikuwa wanafanya progress na wanaona ni kama wanaendelea. So pengine moyoni mwake alikuwa amekaa anajiuliza, da, ndugu zangu sasa hivi maskini, kila mtu atakuwa ameshapata shamba lake, wana watoto, wameoa, wana familia. Little did he know. Moyoni mwake anajisema kama laiti angejua ya kwamba yeye ndio msaada kwa hawa wote na uchumi wake wa siku moja unatosha kubadilisha maisha ya ukoo wao wote, angesubiri. He would have waited. He would have waited and waited and waited. I am talking to one Joseph right now. Kuna Yusufu mmoja nazungumza naye hapa sasa hivi. Uko gerezani and you feel like, nitatoka lini kwenye hii financial trouble? Nitatoka lini kwenye hii hali nilionayo? Mungu, saa ngapi utaniletea furaha? Sikiliza, hiyo furaha itakapoletwa, it will be one day, siku moja na utasahau. Utakuwa kama mtu anayeota. One day, siku moja, everything covered, everything recovered, given back, restored. Kila kitu ulichokuwa unakitafuta. But listen, these things won't happen. Hivi vitu havitatokea mpaka umejifunza kungoja fadhili za Bwana. Mungu ni mwenye fadhili, ni mwenye rehema. Usipojifunza kuzingoja fadhili zake, you will suffer. There is no shortcut. Mungu akisema kitu amesema. Akisema kitu amesema, huwezi kukimbia unasema, mimi kwa kweli nimekaa naona kama Mungu anachelewa. No. No. God, Mungu hawai wala hakawii. Haji kwa wakati ambao unautaka wewe, wala haji kwa wakati ambao anakuwa amechelewa. He comes on the perfect time. Anakuja kwa wakati ambao ni sahihi kabisa. Wakati ambao ni sahihi kabisa, wakati ule ambao kila kitu is, everything is on the plan. That's when God will come. Na ukitaka kujua Mungu huwa anakuja kwa wakati ambao uko kwenye plan, go back and read your Bible, soma maandiko yako, utakutana na story ya Abraham. Unaona, utakutana na story ya Abraham. Utagundua ya kwamba Abraham alipata mtoto anaitwa Ishmael. Lakini Mungu bado akaendelea kusimamia msimamo wake kwamba ya anajua una Ishmael, lakini Ishmael sio mtoto wa ahadi, sio mtoto ambaye mimi Mungu nimekuahidi. So I will give you, wait for Isaac. Ngoje Isaka. Isaka lazima aje. This is what I have promised you. So yawezekana kuna vitu vidogo vidogo unapata unasema, pengine hiki ndio Mungu amenijibu. No, what God has promised you, he will do it. Atakifanya kwa wakati wake. Sasa wewe ndio utaamua unataka ukimbie kushoto na kulia, uruke huku na huko ili uhakikishe unatengeneza matokeo yako wewe mwenyewe. That's up to you. But what I have told you ni kwamba iko namna, iko namna. Iko namna. You need to wait. Lazima ujifunze kungoja fadhili za Bwana. Now, fadhili za Bwana, mara nyingi watu wanafikiria fadhili za Bwana ni pale ambapo you begin to see positive things. May the Lord God help us. Mungu atusaidie. I wish I had much more time, lakini naona muda wetu umetutupa mkono. So I will go just nitamention tu, nitataja and nitataja juu juu. Next time kama Mungu atatupa neema, nitaingia in details na maandiko ili upate kujua. Sikiliza, fadhili za Bwana, fadhili za Bwana sio positivity peke yake. Yaani wewe unaposema Mungu amenifadhili, haiko kwenye positivity peke yake. Let me show you one scripture. I want to show you one scripture so that you uelewe. Luka sura ya kwanza mstari wa 42, maandiko yanasema hivi: akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Now ukianzia mstari wa 41, maandiko yanasema, ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Mariamu ambaye ni bikira aliona fadhili mbele za Mungu. Mungu alimfadhili, na kwa kumfadhili huko akaachilia mbegu ya kimungu ndani yake, uzao wa mwana wa Mungu Yesu ndani yake. Fadhili. You are blessed.
That is a blessing. Now, hebu nenda kasome tena maandiko yako vizuri. Unajua matatizo ambayo aliyapata Mariam baada ya kuwa tu na hiyo mimba? Nitakutajia machache. Nitakutajia machache. Tatizo la kwanza, alikuwa aachwe. Alikuwa anaachika. Maandiko yanasema hivi, Yusufu alivyokuwa mtu wa haki, alipanga kumwacha kwa siri. Alipanga kumwacha Mariam kwa siri. Kwa hiyo ina maana moja, amepata fadhili ila yuko kwenye riski ya kuachika. Si kama unanielewa? Yuko kwenye riski ya kuachika. Wakati huo sio wakati una uwezo wa kuanza kuelezea hii mimba hii ni ya nani. Na wakati baba kama baba pengine ameshajadili na ndugu zake kwamba mbona nyie bado hamjakaribiana, hii mimba imetokea wapi? She had to run, akaondoka akaenda kwa Elizabeth. Kabadilisha location. Amepata fadhili huyo, Mungu amemfadhili. Kabadili location. Ghafla kwao anapokaa tena pakaliki, kaenda kwa Elizabeth. Okay, achana na hiyo. Mtoto anakuja kuzaliwa, wameona fadhili. Mama na mtoto na baba wanatakiwa kubadilisha location. Kwa lugha nyepesi, Herode ambaye ni mfalme, kwa lugha ya sasa hivi naweza kusema rais wa nchi, anakutafuta ili auue mtoto wako. Which means kama anataka kuua mtoto wako, wewe pia utauliwa, kwa sababu you will try to protect your baby. Utajaribu kumlinda mtoto wako, ina maana wewe pia uko kwenye hatari ya kufa. Malaika anatokea anamwambia, chukua mtoto na mama, kimbilieni Misri. Sasa niambie, fadhili gani hiyo? Hiyo ni fadhili gani? Ya namna gani hiyo? Unaambiwa umepata fadhili, then suddenly unaanza kukimbizwa. Yaani Mungu amekurehemu, umepata fadhili, then unashangaa Herode anatafuta mtoto wako ili amuue. What kind of fadhili? What kind of favor is this? Fadhili ipi hii uliofadhiliwa? So we don't understand and we think, tunafikiria kupata fadhili au ukiwa umepata fadhili za Mungu, you see, things begin to go straight. Yani mambo yanaanza kukunyookea. Mimi nimebarikiwa. You know, this is why hata nyimbo zetu nakuta sisi tumebarikiwa, si nini nini nini, uzao mteule. You don't understand what mercies of God are. Nenda kasome maandiko yako. Anayepata fadhili huwa anapita kwenye mchakato gani? Yes. Mungu akamfadhili Nuhu. Nuhu alipofadhiliwa kitu gani kilianza kutokea? Watu wote wakaanza kumcheka. Ah, we kichaa, unajenga nini? Kuna mvua, mvua ni nini? Inatokea wapi? Huyo ndo amepata fadhili. Maandiko yanasema Nuhu akapata neema mbele za Mungu. Mungu akamfadhili Nuhu. Lakini Nuhu huyu aliyefadhiliwa na Mungu, kwenye process na mchakato wa hizo tunazoita fadhili, kila mtu alikuwa anamcheka. Everyone was laughing. So nimesema tu kwa sababu ya muda, I'll just pass you through. Next time utaelewa. Na kutajia hatua za fadhili za Mungu kwa mtu anayemwamini Mungu. Hatua za fadhili. Ili wakati mwingine kuna vitu ukianza kuviona, usianze kuchanganyikiwa kwamba sasa hii ni aina gani ya fadhili. Ni fadhili. Fadhili ya kwanza kwa mtu aliyeokoka ni huo wokovu wenyewe. Fadhili ya kwanza ni wokovu. Yaani kuupata huo wokovu ambao wengine wanauchezea, wengine walikuwa wanasema ah, unajua sisi tupo bwana, tumeokolewa kwa damu ya Yesu. Ni fadhili kubwa sana. Mungu amekufadhili. You have no idea, hujui watu wangapi ambao wanateswa na wamefungwa kwa sababu ya kukosa hiyo fadhili ya wokovu. I remember I was reading something and nikaona kitu cha ajabu sana kwenye kile kitabu cha Kutoka 21 mstari wa 20 na 21. Maandiko yalikuwa yanazungumza kwa habari ya sheria wakati Musa anazungumza na Israel kwa habari ya sheria za Mungu, akawaambia ikitokea kati yenu kuna mtu amempiga mtumwa wake, na alipompiga mtumwa wake, yule mtumwa wake akalala kwa siku sijui ngapi akiwa anaumwa. Let me read that scripture. Kutoka sura 21 mstari wa 20 na wa 21. Sikia kitu maandiko anasema hivi: mtu akimpiga mtumwa wake au kijakazi chake kwa fimbo, naye akifa mkononi mwake, hana budi ataadhibiwa. Nao sikiliza, lakini akipona siku moja au mbili hataadhibiwa, maana ni mali yake. That means shetani akikutandika, ikiwa wewe ni mtumwa wa shetani, akikupiga anavyokupiga, asipokuua, hakuna. Do you get what I'm trying to say?
Hakuna adhabu yoyote ambayo inatakiwa kutokea. That means ukiwa ni mtumwa, labda let's say ni mtumwa wa dhambi, hiyo dhambi ikikusababisha uingie kwenye matatizo, huna faida yoyote utakayopata. Ni hasara juu ya hasara, kwa sababu wewe ni mtumwa wa, uko chini ya. Ukiwa mtumwa wa, that's the principle. So maandiko yanatuambia hapa, ukimpiga mtumwa wako akifa utaadhibiwa. Sio kwamba na wewe utakufa. Ukiangalia sheria nyingine zinaongelea habari, ukifanya hiki utakufa, ukifanya utaadhibiwa tu, kuna adhabu. You see, ila mtu akimpiga mtumwa wake, mtumwa wake asipokufa, ila akaendelea tu kuwepo, labda anaumwa na nini and all these things, hakuna adhabu yoyote juu yake. That means kama wewe ni mtumwa uko chini ya shetani, you see, hakuna kitu unaweza kumfanya. There is nothing you can do. Ni mtumwa wake, he needs to do whatever he needs to do. Anafanya kile anachotaka. So fadhili ya kwanza ambayo Mungu alikupa ni agano la wokovu, salvation. When you are delivered, ulipookolewa kutoka kwenye dhambi, hiyo ilikuwa ni rehema ya kwanza ya Mungu. Mungu alikurehemu hapo. Rehema ya pili ambayo Mungu alikupa ni rehema ya ahadi zake, akaingia agano na wewe. Nitakufanyia hiki, nitakuinua, nitakutendea hiki, itakuwa utakaposikia sauti yangu, ukatii maagizo yangu, zile ahadi ambazo Mungu anakupa, umeona rehema mbele zake. Kuna watu wanaishia kwenye hatua ya ahadi peke yake and they don't do anything else. Wanaishia kufa, maisha yao yanaishia kuharibika. Why? Because they did not understand, hawakuelewa ahadi za Mungu zina mchakato ili ziweze kutimia. So neema ya pili ambayo Mungu anakupa ni ahadi. Mungu akikuahidi, sikiliza, kuna wakati tulikuwa tunazungumza hapa. You think it's a joke for God to promise someone? Unafikiri ni kitu tu cha kufikirika? Maandiko yanasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, okay? Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuna siku tulikuwa tunajifunza hapa nikawaambia hivi, ili imani iwe na nguvu lazima uwe umesikia neno, kwa sababu maandiko yanasema imani huja kwa kusikia. You need to hear from the Lord. Lazima Mungu akwambie kitu. So ukitembea pakiwa na ahadi ya Mungu kwenye maisha yako, unajua ya kwamba okay, ahadi ya Mungu nayotembea nayo ni hii. Mungu alisema yote atakayekuja kwake hata muacha, yoyote atakayemkimbilia hata mtupa nje kamwe. Yeye ni ngao yake mwenye dhiki, anakimbiliwa na watu wote, ni ngome ya wote. Ukitembea na hii ahadi, sio kitu rahisi, sio kila mtu ana hiyo ahadi aisee. Kuna watu they are walking empty and naked, hawana ahadi yoyote ya Mungu. So Mungu amejicommit na wewe kwa agano, kwa kukupa ahadi kwamba hili ni agano langu na kuahidi. Hiyo ni huruma ya Mungu, ni fadhili. Mungu amekufadhili. So hata kama kuna matokeo hujaanza kuyaona kwenye maisha yako, as long as una ahadi za Mungu kwenye maisha yako, that is everything. That is everything. Hiyo ni kila kitu. Ni kila kitu. You don't need, sometimes you are like, oh, nataka na mimi nione jamani na nini. Unafikiri kila mtu anaahidiwa mtoto? Unafikiri kila mtu anaahidiwa ndoa? Unafikiri kila mtu anaahidiwa magari na nyumba? No, no. Sio kila mtu anaahidiwa afya. Sio kila mtu anaahidiwa uzima. Ukiahidiwa, kumbatia, ng'ang'ania hiyo ahadi kwa sababu Mungu amekufadhili. Yes, Mungu amekufadhili. So fadhila ya kwanza ya Mungu ni wokovu. Fadhila ya pili ni ahadi zake. Fadhila ya tatu, kuna kitu kinaitwa tohara, circumcision, consecration ni agano la tatu. Mungu anapoanza kukutakasa, Mungu anapoanza kukutakasa, this is the time, ni mahali ambapo unapita kwenye moto. Sikiliza, Mungu ni mtakatifu. So ili akae na wewe, ili aweze kuweka makao ndani yako, lazima akutakase. There is no way out ataacha kukutakasa. Na anapoanza kukutakasa huwa kuna mashindano kati ya mwili wako na roho. Panaanza kutokea mvutano. That's when you begin to feel like, mambo yangu yanaharibika. Mungu anapoanza kukutahiri, tohara inapoanza kufanyika ndani ya moyo wako, kurekebishwa ili unyooke, uelekee njia za Mungu. Wengi wanaachia hapo, wanasema hapana, kama wokovu ndio huu mimi, hapana. Wanashindwa kujua hii ni fadhili ya Mungu. Mungu amenifadhili ndio maana ananitakasa. Hatakasi kila mtu. He does not consecrate. Anasema hivi, nitengeeni Barnaba na huyu nani mwingine Sauli, nitengeeni kwa ajili ya ile kazi. Na hapo walikuwa wanaomba kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume, wakamwomba Mungu, Roho Mtakatifu akasema nitengeeni huyu na huyu. Ina maana kama hapana kutakaswa, ambapo ndio kutengwa, sahau kuhusu kupata ahadi za Mungu. So Mungu anapokuonesha fadhili, ukiona Mungu anakupitisha kwenye mchakato wa moto, Ina maana amekupenda, amekufadhili. He begins to help you, he begins to teach you, anaanza kukufundisha, anaanza kukuzuia. Usishangae wengine wote wanaruhusiwa kuvaa wanavyovaa, ila we unazuiwa. Unazuiwa kwa sababu Mungu ameanza kukutenga, amekufadhili, fadhili zake zinaanza kuonekana kwenye maisha yako. Is it not in your Bible? Maandiko yanasema Yesu akaongozwa na Roho kwenda nyikani ili akajaribiwe. Kwa sababu gani? Anatengwa sasa kwa ajili ya kazi. Roho Mtakatifu yuko ndani yake, anamsaidia. Kwa inaanza sasa utakaso, tohara, circumcision, consecration. Agano la tatu, Mungu anamsafisha huyu mtu kwa sababu anasema hili ni hekalu langu, sasa naliandaa. Naliandaa ili liwe tayari kwa ajili ya kazi. Liwe tayari. Sasa Mungu anapoanza kuwatakasa wengi wanakimbia. Wengi wakianza kutakaswa wanakwepa. Wengi wakianza kupita system ya kutakaswa wanasema hapana, mimi sijawahi kuona tangu nimesikia fadhili za Mungu. Fadhili gani hizi? Yaani hii tabu niliyopitia sasa hivi hapa. Mungu anauandaa moyo wako usiwe na miungu mingine. Usiwe na Mungu ukawa na fedha hapo. That's why you have been suffering. Mungu anakusaidia, kuna vitu anakupitisha. Is trying to change some things. Kuna namna anaondoa utu wa kale, anaweka utu upya ndani yako. Kuna mabadiliko yanayokuja na maumivu. When these things happen, watu wanasahau, wanaona Mungu angekuwa amenifadhili mimi nisingepitia hivi vitu. No. Ni fadhili za Mungu. Fadhili za Mungu. You have to wait. I'm telling you, ukiona umefika mahali umeokoka na una ahadi za Mungu, halafu hakuna kitu chochote kinachotokea cha kukuandaa kuipokea hiyo ahadi ambayo ulitakiwa kuipokea, anza kulia. Anza kulia, Mungu nimekosea wapi? This is not your way. This is not your way. Niandae ahadi, kwa sababu most of the time when God tells you, mara nyingi Mungu akikuahidi kitu, ukikiangalia hicho kitu alichokuahidi na wewe hamfanani. Hamfanani. It doesn't look like. Ukienda kusoma maandiko yako kwenye kile kitabu cha Mwanzo, unaona Yusufu anaenda kuambia ndugu zake, baba mwenyewe anaambia wewe mwehu nini? Mimi na mama yako na ndugu zako tukusujudie wewe. It is impossible, haiji, haikai. Haikai. So Mungu anapoanza kukutakasa, kukupitisha kwenye process ili akupeleke kwenye hilo eneo ambalo amekuahidi. Many of us run. Wengi wetu tunakimbia kwamba like, hapana, sijai kuona hizi sio fadhili. Fadhili gani? No. What you need to do, check your heart. Angalia moyo wako. Acha kusikiliza kelele. Maandiko yanasema yamkini ziko sauti nyingi na hakuna hata moja isiyo na nini, isiyo na maana. Achana na hizi sauti zote. Focus on the voice of the Holy Spirit. Nenda pay attention kwenye sauti ya Roho Mtakatifu anasema nini. Is there peace? Yes, I'm suffering. Sijapata chakula, lakini there is that peace. Kuna amani. Sikiliza, kuna tofauti kati ya amani ya Mungu, sawa, na kuchanganyikiwa kunakotokana na mwili wako. Kuna tofauti kati ya mwili kupiga kelele na roho kupiga kelele. Mwili ukiwa unapiga kelele lazima ujue kwamba huu mwili umezoea maisha mazuri. Mwili umezoea, huu ni mwili unalia. Huyu sio roho. Sio kwamba sina amani, amani ninayo. Isipokuwa mwili wangu umezoea vitu fulani ambavyo sasa hivi unaona ni kama vikiondolewa nitakuwa na hali mbaya. Know how to discern. Jua namna ya kutofautisha. And when you know these things, you will be good to go. You'll be good to go. Utaelewa kwamba Mungu amenirehemu. Mungu amenirehemu. Fadhili amenifadhili. Mungu akamfadhili Daudi. Kitu gani kilichotokea? Akamweka Goliati mbele yake. Come, kill that one. Goliati akauliwa. Goliati ameuliwa. Daudi anaitwa ikulu, njoo kae hapa, mpigie nani? Mpigie mziki Bigi. Bigi anatakiwa kuenjoy. Kaanza kupiga mziki kwa Sauli. Kidogo wanaanza kutafuta kumuua. So process nyingine tena inaanza. Kwa nini men umepakwa mafuta? Mafuta uliopakwa yanadai kutakaswa, yanadai kutengwa. Huwezi kuchunga watu kama vile ulivyokuwa unachunga kondoo na mbuzi. Kuna vitu inabidi tuviondoe ndani yako. Tunatakiwa tutoe wewe kujitegemea mwenyewe. Daudi umeshaua simba, umeshaua dubu. Yamkini unajitumainia sana kwamba una staili yako ya kuua dubu. Nataka nikufundishe namna nyingine kwamba uko uwezekano wa wewe Daudi kukaa chini pasipo kushika silaha yoyote na mimi nikakupigania. Upo huo uwezekano. So najaribu kukufundisha namna zote ambazo huwa anafanya kazi na watu. Kwa sababu hiyo inabidi nikutakase, anakutenga. It begins to train you.
Most of us run. Tunakimbia. Ikifika wakati wa kutahiriwa, circumcision hapo, many run. Fadhili. Fadhili za Mungu. So kuona fadhili za Mungu, utaziona fadhili za Mungu kwanza kwenye hatua ya mwanzo kabisa ya wokovu. Pili, utaona fadhili za Mungu kwenye ahadi za Mungu. Fadhili za Mungu utaziona wakati Mungu anakutakasa. Namna ya tatu unaweza kuona fadhili ni mahusiano kati ya wewe na Mungu, relationship. When God begins to bring you closer. Wangapi wanafahamu hiki kitu? Ukiokoka unakuwa unaomba maombi yote yale ya, yani yote like Baba nahitaji maji, he does it. Mungu, hawa watu wananikera, anawaondoa. Baba, sijui nina shida aina hii, anafanya. Mungu, nijibu kama kweli ni hiki nini, fresh. Suddenly you get in a place, unafika mahali ambapo unaanza Mungu, sijui na nini na nini, kimya. Baba yangu wa mbinguni, naomba nini na nini, kimya. Mungu nakulilia, fastings, all these things, kimya. What is God trying to do? Anakuonesha rehema, anakufadhili ili kusudi kwamba upendo wako kwake uzidi kuwa mzito, uzidi kugo deeper. Endelea kuchimba mizizi, mwende mbali zaidi. Mungu ni Mungu ambaye anapenda kujificha, ni Mungu wa sirini, anaketi mahali pasiri. So unapoanza kupursue as you are going, ile as you are going, as you are going, as you are going for your quest, unapoenda kumtafuta, moyo wako unazidi kuchanganyikiwa naye. You begin to like, anasema yani kama as the deer pants for water, my soul pants for you. Kama ayala anavyoyatamani maji ya mto, ndivyo nafsi yangu inakutamani, e Bwana. Unaanza, you begin to search. You begin to search. What do you search? A relationship. Mungu, nataka nisikie sauti yako. You cry day and night. Mungu, nataka nisikie sauti yako. Ni fadhili, Mungu amekufadhili. That's why una hiyo kiu. Hiyo kiu huwa haiji hivi hivi, haiendi kwa kila mtu aisee. Ni kiu inayoenda kwa wale aliowaonesha fadhili. Watu wengine they don't even, hawana hata huo muda. You will call people, jamani njooni tumwabudu Mungu, hawana. Wewe unashangaa every time we need to worship God, you are there, you're ready. Mungu naomba ni kwa hiyo kiu ameiweka mwenyewe ndani yake. Amekufadhili, ndio maana amekupa hiyo kiu. This is the time ambapo utakutana na majaribu, test and trials. Test and trials. Zote hizi ni kuhakikisha ile bond inazidi kuwa strong. You become strong. I think mnaelewaga wale watu ambao wameingiaga kwenye mahusiano. Ukiingia kwenye mahusiano na mtu na hamjapata tatizo lolote lile, you don't, hata mjuani mnapendana kiasi gani. Kuna watu wana experience hapa na kitu nasema, like hamwezi jua hata mnapendana kiasi gani. Like mmekutana tu happiness, good vibes, butterflies, mmeingia, mmefika shopping mall, mmenunua vitu na nini, hii familia imenyooka, na hii imenyooka, haleluya, safi. Baba, huyu, amen, this is good, this is it. Mungu umejibu maombi yangu. Then mnaingia kwenye ndoa. I'm telling you, ofisi zangu ziko hapo Mwananyamala, mtakuja kuniomba ushauri. Mkianza kutupiana uma na mwiko humo ndani, rusha kisu, baba anakikwepa, you will come. I will advise you because you need to get to understand ya kwamba kuna namna ukiingia kwenye mchakato fulani na mtu wakati wa mahusiano, there is something stronger comes. Kuna kitu angafuatilia ndoa nyingi kwa wale watu ambao unakuta wamejuana ni wapya wapya. Achana na wale makonkodi, unakuta jitu lina mahusiano miaka 7 hayaoani, yako miaka 7 hayaendi popote. Achana na hao Concord, chukua wale ambao ni wapya. Unakuta mahusiano labda of course wana miezi 6 tu wameingia kwenye ndoa. Ndoa yao inaanza ku make sense miaka 10 baadaye. 10 years after staying in the marriage. Wakikaa miaka 10 wakishapita test and trials, ndoa yao ikishajaribiwa, that's when they can come out na waanze kuwashauri. Aha, siku hizi unaona kuna mtu akivaa pete kidole chake cha kushoto tu, kidole cha pili kutoka mwisho, anaanza, unajua inabidi muoane, eh? Maisha haya, anaanza kuwa mshauri na nini. Man, you know nothing. Una unachokijua. Ingia kwanza, kaa. Let 10 years pass first ndio uanze kushauri watu kuhusu ndoa. We umeingia tu hata you don't know what is happening. You need they get time. Stay there. Shakutana na walokole wa mwanzo. Nakumbuka kuna mtu niliwahi kukutana naye akaniambia, you know what?
Praise God, nimemwomba Mungu leo kuhusu mechi. Yani nimemwambia Mungu hii mechi nataka timu fulani ishinde na imeshinda. Yani na Mungu na wewe. Man, you take it easy, eh? You bring God into soccer and you think, Mungu is just spoiling you. Anakupa tu wazo kwenye kichwa chako kwamba leo timu hii itashinda basi, and kabla ya mambo mengine yote inashinda kweli, and then you are happy. It's just he's spoiling you. Until when you get into a place unaomba siku 6, wiki, mwezi, mwaka wa 3, wa 5, unafika sehemu unafika, Mungu unalotaka wewe na liwe. That's when you know how to love him. That's when you know how to love. Hapo ndo unajua kwamba okay, sasa Mungu nakupenda. I never stop. Sijawahi kuacha. I kept coming. I love you. I will not get bitter. No matter what you do to me, I love you. No matter though you slay me, I will love you, oh God. Mungu nitakupenda. The relationship stage is also the mercies of God. Yes, hatua ya mahusiano. Na haya mahusiano hayafi. Of course yanakuwepo tangu mwanzo, lakini kuna kipindi kuna kipindi cha mwanzo kabisa cha mahusiano, alafu kuna kipindi cha pili, alafu kuna kile kipindi cha test and trials. Kujaribiwa ili Mungu aone kama kweli utasimama na yeye. You know, kama kweli utasema mimi huyu Isaka ni wa kwangu. Fika sehemu everything goes out. Everything goes out. Mungu anakuuliza, why did you love me? Ulikuwa unanipenda kwa sababu ulikuwa ukiomba maombi wiki moja yanajibiwa, au unanipenda kwa sababu unanipenda? Do you love me for me? Do you know what? Today as I was praying, something, God steered something in my spirit. Oh God, I won't say it because that is a secret between me and him. Hiyo ni siri yetu. Namba 5, wakati ambapo utafika hatua utaipokea ahadi. Nafikiri sasa hapa watu ndo wanapopataka. Kwa watu wanataka waokoke, wapewe ahadi na kupokea. Hapa kwenye tohara hapa, pamoja na uhusiano na Mungu, watu hawataki hizi stage, wanazivuka. Wanataka wokovu, kupokea ahadi, wamalize kila kitu. Yaani uokoke leo, kesho Mungu akwambie nitakufanya kuwa mtu mkuu, kesho kutwa uwe mtu mkuu. Done. This is what people want. No sir, that's not how it works. Haiendi hivyo. Haiendi hivyo. Kutoka 18 mstari wa 8. Now, angalia, nitaanzia mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi: basi Musa akatoka nje ili amlaki mkwewe, akasujudia na kumbusu, nao wakaulizana habari, kisha wakaingia hemani. Angalia mstari wa 8. Maandiko yanasema hivi: Musa akamwambia mkwewe mambo hayo yote Bwana aliyomtenda Farao na Wamisri kwa ajili ya Israeli, na mambo mazito yote yaliyowapata njiani, na jinsi Bwana alivyowaokoa. Mambo yote mazito, hapo kwenye mambo yote mazito yaliyowapata njiani na jinsi Bwana alivyowaokoa. That's the part I needed you to see. Hilo ndio eneo nilitaka uone. Kwa sababu wengi wataongea, Mungu akanipigania nakwambia, nikafika pale watu wote wakawa wananiabudu mimi. Nimefika sehemu fulani nakwambia hivi milango inafunguka yenyewe. Yaani upako mwingi and all these things. No, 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 no. Tunataka kujua na mambo yote yaliyokupata njiani na jinsi Mungu alivyokuokoa. That's the part. Hiyo part, hiyo sehemu uliokuwa na hofu, sehemu uliokuwa umechanganyikiwa, sehemu ulioenda ukamwambia Mungu, hawa watu watanipiga mawe, usiponisaidia hawatanielewa. That's what we want to hear. That's what we want to hear. So as we are speaking concerning fadhili za Bwana, kuzingoja, you need to wait. I'm talking to you, watu wa Mungu. You need to wait. Jifunzeni kungoja fadhili za Bwana. Habakuki sura ya 2. Mstari wa kwanza anasema hivi: mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia. Neno nitaangalia, weka bracket, andika nitasubiri ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Yes. Waiting upon the Lord. Kuzingoja fadhili za Mungu. Mara nyingi listen, Mungu asipokuweka kumsubiri na kumngojea, you won't know who he is. Hautajua yeye ni nani.
You will treat him, unaweza kumfanya ni kama mjomba wako tu, uncle fulani ambaye anytime you want you go there, you knock and you say, God, I'm here. Listen, Moses waited 6 days. Mungu amempa ahadi, na Musa huyo huyo aliyepewa ahadi na Mungu anaenda kusubiri siku 6. God is not saying anything. Siku ya 7 ndio Mungu anamuita come, na amemuita anaenda kukaa naye how many days? 40 days with him, mchana na usiku. And you think it is just an easy job, I went to this pastor, da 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 da, blah blah, then everything went well. No, sir. No, sir. I am teaching you the true Christianity na kufundisha Ukristo wa kweli. Kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia sura ya kwanza, you will see waliambiwa nendeni mkangoje mpaka mtakapopokea ahadi, subirini, subirini. Na wakaenda kusubiri ahadi. Nanyi mtapokea nguvu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, I believe. Nanyi mtapokea nguvu atakapokuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. So you wait, you have to learn to wait. Lazima ujifunze kungoja fadhili za Mungu. Huwezi kuwa unasema mimi nimeokoka alafu you are changing churches, kanisa moja baada ya jingine. You are desperate. You are desperate. Nothing is going to change in your life. Hakuna kitakachobadilika mpaka utakapojifunza kumngoja Mungu chumbani mwako, kwenye chumba chako cha siri, not in the church. You don't wait God corporately. Hawamsubiriagi Mungu kwa ujumla. Eti mimi na kikundi changu tunamgoja Mungu. There is a place for that. In case kuna namna, kuna mambo mnayosubiri Mungu kwa ujumla, lakini kwa mambo yako binafsi you have to learn to, lazima ujifunze kumgoja Mungu wewe binafsi, personally. Personally. And I'm telling you, usipojifunza, aha, this is the part, this is a good part. Usipojifunza kumngoja Mungu, what will happen is, kitu kitakachotokea ni kwamba kuna siku utalazimika kusubiri ukiwa kwenye maumivu. Now you get it. Narudia tena. Usipojifunza kumngoja Mungu wakati huu ambapo una nafasi, una kila kitu, kuna siku utajifunza kumsubiri ukiwa na maumivu. Now, do you understand inavyoumaga mtu anapokuahidi hela alafu una njaa? You see? Hey, my God. Una njaa, you are stranded. Anakwambia hebu nisubiri hapa. Alafu unamwona anaenda, anajipitisha, anarudi. You will die. Utakufa. So I pray for you that this word, ya kwamba hili neno litafunguka moyoni mwako. Maarifa yako yatatiwa nuru, ufahamu wako utawashiwa mwangaza, ili upate kuelewa kile ambacho Mungu anasema na wewe wakati huu. Anazungumza kuhusu kumngoja, anazungumza kuhusu kumsubiri. He knows, anajua tabu yako, anajua shida yako, lakini he wants you to wait because he's a king, ni mfalme. He wants you to learn to wait. Lazima ujifunze kumngoja. Usipojifunza kumngoja, huwezi kujifunza kumheshimu. God is everything. Mungu ni kila kitu. Huwezi kuwa unasubiri wanadamu wa kawaida, huwezi kuwa unasubiri ahadi za watu ukashindwa kujifunza kusubiri ahadi za Mungu. So I pray for you so that this word will enter into your spirit. Ili neno litaingia kwenye moyo wako, litaweka mizizi na litazaa matunda kwa kile ambacho nakwambia sasa hivi kwa kinywa cha Mungu. May the Lord God help you. May the Lord God give you grace. Mungu akupe neema, neema itakayokusaidia kujifunza kusikia, ili wakati unaambiwa subiri, usio unakurupuka kwenda kwa sababu tu you feel like I think huu ni wakati sahihi kwa mimi kwenda. Mungu anaposema ngoja, ngoja. Mungu anaposema nisubiri, usubiri, na wakati ambapo yeye mwenyewe itampendeza katika majira yake mwenyewe atafanya kile anachokifanya. May the Lord God bless you and grant you that grace. Father, I thank you. Mungu nakushukuru. I thank you for this word. Nakushukuru kwa ajili ya neno la majira, nakushukuru kwa ajili ya neno la wakati. Wewe ni Mungu. Wewe unatufundisha yote, unatufundisha kupigana vita, unatufundisha kufahamu, unatufundisha kuelewa. Wewe unatufunulia siri zote. Tunakupenda kwa sababu Mungu unatupenda. Ni wewe uliyetutafuta, wala sio sisi. Wewe ndio uliyetuchagua, sio sisi tuliokuchagua. Ni sisi tuliopotea, wewe ndio ulikuja kututafuta. And for that is love. Kwa sababu Mungu ulitupenda kwanza, tumechagua kukupenda.
Tumechagua kukupenda. Father, we bless you and we thank you. Asante Mungu kwa sababu ya neema yako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya watu wako, e Bwana. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya yale yote ambayo unayasema. Tunakubariki, tunalibariki neno lako. Tunakushukuru kwa ajili ya jioni hii ya leo. Mungu, asante kwa ajili ya uaminifu wako. We thank you. We thank you. Asante Mfalme. Wewe ni Mungu wala hapana Mungu mwingine. Tunakushukuru e Bwana, tunalibariki jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tumeomba na kushukuru. Amen and amen. Mungu akulinde, Mungu asikupungukie na akutunze.